Hawa wanahitaji mtu ambaye hana confidence, wawapeleke peleke. Kuwa ngangari. Haleluya. Leo unasemaje wapi?
Mwalimu, lakini unajua saikaisi kwamba they are the strong women ever, yaani wanawake ambao ni kama thabiti vile waliowahi kutokea. Lakini baada ya kamda unajua mwalimu, kama Yesu anavyosema, ukiyasikia maneno yake ukayaishi, umejenga kwenye nini? Kama mtu hajajenga kwenye mwamba, mwalimu, hata ukimpigia ngoma ni kama mbuzi tu.
Sasa unajua nini? Confidence. Usirekodi. Kuwa jasiri. Na hivi vitu vinasumbua. Ngoja niwaambie kitu, sio tu kwenye mambo ya mahusiano. Hata kwenye mambo ya maisha. Hata kwenye mambo ya maisha. Mambo ya maisha, mambo ya kazi. Interview nyingi mnashindwa kwa sababu hamna confidence. Hamna confidence. Interview nyingi mnashindwa kwa sababu hamna confidence. Unafika pale unaumama, ulisoma wapi? I went to the nani nani vile. Nani vile wakati unaulizwa wewe unasema nani vile. Jamani, mnanielewa? Mnanisoma? Na ngoja nikwambie kitu. Hakuna anayezaliwa anajua kila kitu. Vitu vinajifunzwa. Watu wanajifunza vitu. Alafu ni lazima ujue kila unachokifanya wewe kama mfanyabiashara au umejiajiri, lazima ujue hicho kitu unachokifanya. Mimi ni pastor, najua kazi yangu vizuri. Vizuri. Yaani mtu akikatiza kwenye anga yangu niko naye. Ninaifahamu vizuri. Na nina invest kwa uchungaji na ninaipenda. Wala sasa unapopenda kitu na unapokifuatilia inakujengea confidence. Lakini kuna walimu hapa hata hawajui kazi yao ni nini. Tuna wafanya biashara hapa hata ukimuuliza sasa nikupa mtaji wa shilingi milioni 10 utafanya biashara gani? Hata haelewi. Confidence iko poor. Akifika benki anakosa mikopo. Anaanza kusingizia, oh sijui mimi Mungu amenipangia nini. Mambo yangu sio kwamba mambo yako hayaendi, wewe ni bure kitendo. Huna confidence. Yeyote anaweza kukutishia nyau. Lazima uwe ngangari bwana. Mimi ninatisha hata kama nina buku jero mfukoni. Siku moja alikuwa pale Dodoma pale. Dodoma pale benki. Tulikuwa na mkutano mmoja pale. Nimekuta foleni imepangwa hapa mpaka kule. Sema wai kitabu gani? Nasema hapa lazima nifanye mkakati. Nilikuwa nimevua koti nimeweka kwenye gari. Gari ilikuwa kwenye parking. Nikarudi kwenye gari nikavaa koti. Kachana vizuri. Kaweka tai vizuri. Nikaweka diary yangu na kalamu. Nikaingia pale benki nikaangalia hivi nikaona watu ni wengi. Nikaenda kumuuliza counter pale, manager, ofisa manager kwa. Akaniambia manager yuko upande ule kule. Na hiyo nimeifanya mara mbili. Nikafika pale nikamwambia nataka kumuona manager. Tukazungumza na manager pale, tukazungumza na manager, na manager alimuita secretary wake. Akanidepositia hela, akaletea slip nikasaini, akanipatia, akaniambia kwa heri mheshimiwa. Nyingine ilikuwa hapa NMB hapa, kuna jamaa mmoja anaitwa Mlai. Nimefika pale walimu, siku hiyo ni mwisho wa mwezi, watumishi wa umma wamepiga mstari karibu imekuwa kama coil. Nikauliza jina la manager pale anaitwa nani? Nikaambiwa anaitwa Mlai. Nikarudi tena ndani, nikavaa koti. Kiatu nikangarisha kwa shushaina, kinang'aa. Kachana vizuri. Weka ipad yangu kwa pani. Nikapuliza puliza usinukie vikwapa kwenye ofisi za watu. Kwa sababu kuna vitu vinakunyima confidence. Appearance inakufanya usiwe na confidence.
Kwa mfano sasa hivi hapa zipu yangu ikiwa mbovu, nitakosa confidence ya kusimama kwenye public. Sababu kila saa nitakuwa nafanya hivi. Wapenzi wa Bwana. Wapenzi wa Bwana. Confidence. Ukiwa na njaa unakosa confidence. Ukiwa huna knowledge unakosa confidence. Ukiwa huna information za kutosha unakosa confidence. Nikaenda kwanza nikampata yule jamaa anaitwa Mlai. Nikaingia pale kwa secretary nikamwambia nimemkuta bwana Mlai, sio manager. Nimemkuta bwana Mlai. Akasema mheshimiwa yuko ndani. Na naweza kumuona? Sema ndio unaweza kumuona. Kaingia. Na bwana Mlai sasa siku nyingi. Akaniambia salama mheshimiwa, salama. Sasa kwa kawaida mtu anayekutaja kwa jina huwezi kumuuliza wewe ni nani. Ni embarrassment kwenye management. Hata wewe ukija ukaniambia Pastor Singo za siku, nitatafuta namna nyingine ya kukujua jina, lakini siwezi kukuuliza wewe ni nani. Sana sana nitakuuliza tu tulionana wapi rafiki? Ila siwezi kukuuliza unaitwa nani. Ni embarrassment kwenye management. Manager yoyote anayejulikana kwa jina hawezi kumuuliza mteja unaitwa nani. Nikaingia kwa bwana Mlai, habari za kwako? Akaniambia vizuri, akamwambia naona leo mko month end. Akasema oh, tuna watu wengi sana hapa. Za siku nzuri. Mheshimiwa, habari za kazi? Kama mambo haya, akasema habari za serikali. Na mimi simjibu chochote.